Ndoka na akaja basi kocha mzawa King Kibadeni Mputa ambaye alitia hat-trick tatu ambazo mpaka sasa hivi ijatokea katika mechi za watani wa jadi. Unaangalia kama vipi King Mputa Kibadeni kama endapo atapata fursa ya kuifundisha Simba, unaangalia Simba inawezekana ikawa na matokeo mazuri zaidi Blaza.
Kwa Simba sasa hivi, kwa matarajio yao wanayoyataka sasa hivi Simba na uwekezaji waliouweka sasa, kwa Mputa, kwa anavyozijua timu zetu hizi, sidhani kama atawasaidia sana.
Mimi kusema kwamba Kibadeni aje, mimi si support hilo swala.
Kwa sababu gani? Ameishiwa mbinu au ana?
Sasa hivi yani mpira unahitaji maneno, unahitaji vitendo, unaona. Kwa
Kwa hiyo unaniambia kwamba Kibadeni anakuwa na maneno mengi.
maneno mengi. Na Kibadeni ana maneno mengi, vitendo hatuoni. Ndio.
Kwa hiyo kipindi kile anaifundisha Simba maneno yalikuwa ni mengi kuliko vitendo.
Ndio, na ukiangalia nani zamani kulikuwa na wachezaji wazuri sana, unaona, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi wachezaji wenyewe ni ukiangalia unaweza ukawa na wachezaji 10 ndani 10 ila watatu ndio nani wazuri zaidi, umeona eh? Kwa hiyo tukisema kwamba Kibadeni aende pale, mimi naona kama itakuwa ndio vile vile tu. Na issue sio kufukuza makocha, unaona. Kama Simba sasa hivi wamefungwa mechi moja, wamesuluhu mechi moja, wanataka wamfukuze kocha. Mimi naona kama watakuwa nani wameyumba. Kwa sababu yule kocha ni kocha mzuri. Hamna timu ambayo haifungwi, hamna timu ambayo nani haitoki sare.
Labda uzuri wa kocha wa Simba labda yuko kwenye nyanja gani?
Ukiangalia kwenye nani yule kocha Simba, kwanza ametupa ubingwa wa ligi kuu. Ametupa ngao ya jamii. Umeona eh? Alafu pindi yani cha tatu kaifikisha Simba. Kwanza viongozi wa Simba walitaka wafike kwenye makundi, lakini kaipeleka Simba mpaka robo, kavuka lengo, unaona. Kwa hiyo kutolewa kwenye nani haya mashindano ni jambo tu la nini la, sio kwamba kila mtu anapenda kutolewa, ni kuzidiwa tu, unaona. Kwa hiyo ukifungwa sio kwamba umependa kufungwa, bali umezidiwa, unaona. Kwa hiyo ukisema umfukuze kocha, utafukuza makocha wangapi? Unaona, utafukuza makocha wengi. Ni issue tu ya kumwachia kocha na kumwamini bana. Sisi sawa umefungwa, ila inatakiwa mmwekee bana, sisi lengo hili tulipofikia umetolewa, nataka mwakani iwe hivi hivi, unaona. Ni kiasi cha kuongea na kocha, lakini kwamba kocha anafungwa alafu unamfukuza. Vilabu vyetu Simba na Yanga vinaua makocha wengi na wachezaji wengi.